Tukiwa hapa jimboni Maryland ambapo tumetembelea Baltimore City na tumekuja kukutana na watu mbalimbali tukiwa majira ya saa 12 kabisa na dakika 25 katika masaa ya hapa Marekani ya Mashariki. Na leo tutakuwa na mazungumzo kadha wa kadha kutokea hapa nchini Marekani jimboni Maryland wilayani Baltimore, na tutakuwa na watu mbalimbali, tutaweza kushare maisha ya hapa wilayani kwao wanaishije, lakini vile vile ni BIENVETV inayokuletea wasaa kama huu taarifa na update mbalimbali kutokea hapa nchini Marekani, lakini pia kule Tanzania na maeneo mengine tutakuwa na mazungumzo na watu kadha wa kadha, na tutaendelea kukujuza kila kitu kinachoendelea kujiri. Ni usiku wa Jumamosi ambapo tumeweza kutembelea wilaya hii ya Baltimore mkoani au jimboni Maryland. Asante kuwa pamoja nasi, ni BIENVETV. Nimewaambia kwamba leo tutakuwa na mazungumzo na watu mbalimbali kutokea hapa wilayani Baltimore kwenye jimbo hili la Maryland. Kaka, habari ya kwako?
Salama salama ndugu yangu.
Wewe si mgeni kwangu, uko na BIENVETV kutokea hapa mashariki ya nchini Marekani. Unaendeleaje na familia?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama inshallah.
Nimekuwa na taarifa mmeweza kuwa na msiba ndani ya wiki jana na leo au wiki hii mmeweza kumaliza pale jana Ijumaa. Poleni kwa msiba.
Aise ndugu yangu, tumeshapoa, tunashukuru, ndo mambo ya dunia jinsi alivyo.
Uko na BIENVETV kutokea hapa nchini Marekani jimboni Pennsylvania, na leo wameweza kutembelea katika jimbo lako. Wewe ni nani hasa kwa majina?
Mimi kwa majina nafahamika kwa jina la Michael Bella, jina maarufu kwa jina la Bella.
Jina maarufu ni kwa jina la Bella. Hapa nchini Marekani una muda gani?
Kwa hapa Amerika nina muda wa miaka 2.5.
Katika mfumo wa miaka 2.5 kuwepo hapa nchini Marekani, na leo nimeona watu wako katika hali tofauti tofauti, ni majacket tu, wengine ni kama wanatalia, lakini hii ni nini hasa?
Sasa hivi ndo tunaingia kwenye kipindi kile kipindi cha baridi. Sasa hivi ndo baridi inaanza, na kama baridi inaanza ni lazima mida kama hii lazima kila mtu awe amevaa koti.
Okay, na tukienda moja kwa moja, unawezaje ukaizungumzia Maryland hasa hapo unapoishi Baltimore?
Kiukweli kuhusu Maryland, Baltimore ni nzuri, ni nzuri, haina tatizo, tuko vizuri, tunaishi vizuri na maisha kiujumla iko easy, ni marahisi. So ili mradi tu wewe unafanya kazi. So unaweza ukaona mambo ni magumu kama haufanyi kazi, lakini ukiwa unafanya kazi kila kitu ni sawa kabisa.
Na tukija hapa hapa kwenye jimbo lako, mnapofikia kipindi hichi cha baridi, hali inakuwaje hasa?
Aise, hali inakuwa ni mbaya zaidi, hali inakuwa ni mbaya maana ukiangalia katika majimbo ambayo yanaongoza kwa baridi, hii Baltimore yetu Maryland ina baridi sana. Ni sehemu ambayo ina baridi sana, na snow kama theluji zinapoanguka zinakuwa zinaanguka kwa muda mrefu sana na zinakuwa ni nyingi mno. Yeah.
Okay, na twende moja kwa moja kuhusiana na habari ya maisha halisi baada ya kutoka Afrika. Unaweza ukaitofautishaje Afrika na Marekani, aidha maeneo katika nchi yako wewe ulipotoka na hapa ulipo, kuna tofauti gani hasa?
Mimi nimetoka Tanzania. Yeah, nimetoka Tanzania. Unajua siku zote huwezi ukafananisha Afrika na Amerika. So ni vitu vili tofauti. Unajua Afrika siku zote ni shida. Ni shida. So lazima uone utofauti tunapotoka kule kufika huku, kuna mabadiliko ambayo yanakuwepo tena ni mengi sana ya kimaisha, jinsi tulivyokuwa tunaishi kule na huku ni tofauti. So kiukweli huku ni kuzuri.
Wengine wanadai ya kwamba mtu akishafika Marekani, walio wengi wanadanganya kwamba watu wanalalamika, wanakuwa busy sana, wengine hata wanapopigiwa simu hawapokee. Nini unaweza ukaongea na watu ambao wanaokufuatilia katika BIENVETV kuhusiana na hali kama hiyo?
Kiukweli ndugu mwandishi, nisiwe muongo, mimi ngoja niongee ukweli. I say kazi tunazozifanya kweli unachoka, kwa sababu ni kazi ambazo unasimama ukai. So kazi ambazo unaweza ukapata ya kukaa ni chache sana, na kama ni chache, so nyingi ni za kusimama. Kwa hiyo na unakuta tunafanya masaa 9, masaa 10, tunachoka. So ninaporudi nyumbani ni lazima nitapumzika. Na ukija kuangalia upande wa masaa ya kule tulikotoka Afrika na huku yako tofauti. So muda ambao mimi nitakuwa nimetoka kazini nimekuja nyumbani nipumzike, na wao kule ndo wameamka. So wanavyopiga simu lazima ita disturb mimi, ni lazima sitoipokea. Ndo inavyokuwa, kuna kwele understanding inakuwa pale katikati, inakuwa ni hivi.
Okay, wewe ni baba wa familia.
Ndio.
Na kama wewe ni baba wa familia, habari za watoto kuhusiana na maisha ya shuleni inakuwaje hasa upande wa watoto kwenda mashuleni? Wanaenda wenyewe kama tulivyozoea au wanapelekwa?
Huku kuna tofauti. Huku watoto wanakuja wanachukuliwa na mabasi. So kikawaida ni wanakuja wanachukuliwa na mabasi, wanapelekwa shule. Muda ukifika wa kutoka shule wanachukuliwa na mabasi tena wanarudishwa nyumbani. So kama mzazi, kuna zile siku ambazo kunakuwa kuna emergency, unaweza ukatumia ujumbe na walimu kwamba mzazi, siku ya leo hatutoweza kuwachukua wanafunzi kuwarudisha nyumbani au kuwapeleka shule. Kwa hiyo hapo ndio wewe mzazi sasa unatakiwa ushughulike kama mzazi, ndio unatakiwa umchukue mtoto wako umpeleke shule.
Okay, na tukienda moja kwa moja, tumezoea Afrika kwamba mtoto lazima umuonje kiboko kidogo anapokosea.
Ndio.
Hapa nchini Marekani inakuwaje?
Kiukweli kwa jinsi tulivyozoea kwetu, tunaweza tukasema kwa maisha tulioishi nayo Afrika na huku ni tofauti. Sababu huku kwetu, au niseme kwa mfano, kwetu tumezoea mtoto akikosa unamchapa, unampiga. Ni tofauti na huku. Kiukweli huku mtoto akikosea usimchape, usimpige. Ongea naye kwa maneno, akikusikia anakusikia, lakini usimpige. Huku ukimpiga mtoto ni tatizo. Ya, na hayo ni mambo ambayo kidogo yako tofauti na kule tulikotoka.
Huku kutokumpiga mtoto hapa nchini Marekani kwa kwetu sisi inatusaidia watoto wetu kuwa vizuri au wanatuharibia watoto?
Kwa kule tuliko kulia sisi, kwa tamaduni zetu sisi wa Afrika, kiukweli siwezi kumlea mtoto mimi sawa bila kumchapa, bila kumpiga. So ni kama vile wanatuharibia watoto, wanakuwa watusikii tena sisi wazazi, kwa sababu hata nikifanya kitu fulani sitapigwa. Wanakuwa wameshajijengea nini ile tabia. Mimi upande wangu ni kwamba wanatuharibia watoto.
Okay, na twende tunasikia malalamiko hasa ya serikali na maofisi fulani, kuna haki za kina mama, kuna haki za watoto. Haki za wanaume ni zipi?
Ndugu mwandishi, swali hilo linanifurahisha kidogo. Kiukweli huku kwa upande wa kina baba kiukweli sina la kusema, lakini ni kwamba naweza nikasema sisi tupo nafasi ya mwisho kabisa. Yaani kina mama, ladies first, kina mama wana nafasi kubwa sana huku, wana nafasi kubwa sana, ijapokuwa siwezi kusema kwamba sisi wanaume ndio kwamba tuko mwisho kabisa, no. Na mwanamke bila mwanaume unajua kwamba ni kitu hakiwezi kuenda vizuri. So ni kwamba majority, ila wanawake wana nafasi kubwa sana katika jamii.
Kwa takwimu ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Marekani, inasadikika kwamba Mkongomani kwa sasa wanafikia watu zaidi ya 60,000.
Na tukichukua hiyo kwa mtazamo wako na maeneo tofauti tofauti ambayo umekwisha kuyatembelea, unaona kama tunaweza tukawa na mabadiliko ya baadaye kwa kizazi tulichokuja nacho hapa nchini Marekani, au hao watoto ambao tunawazaa leo, unaona jinsi wanaweza katimiza ndoto za wazee?
Ni kweli, naweza nikasema kwamba Wakongomani wa Tanzania, nafikiri ulimwenguni pote tupo wengi sana huko. Tupo wengi, tupo wengi, tupo wengi, tupo wengi sana sana tena sana. So naweza nikasema lolote linaweza likatokea kwa sababu vizazi ni vingi na bado tunaendelea kuzaa. So lolote linaweza likawezekana.
Okay, niweze kudondosha swali la uchokozi. Tukiangalia miezi miwili iliyopita, Bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilisema kwamba imehalalisha kwamba hakuna mzazi wa kumwoesha mtoto wake zaidi ya dola 500 kwa nivo ya kule DRC. Hii wewe kama ukuipokea na sasa umeipokea, wewe unaionaje? Unaiona ikoje kama
Ni kwamba hamna kumuoza mtoto chini ya dola 500.
zaidi ya dola 500?
Dola 500 za Kimarekani. Unajua tunavyozidi kuendelea na mambo yanabadilika, na kama mambo yanabadilika, dunia inazidi kukua. Kiukweli zamani mtu ulikuwa unaoa na 200,000, 300,000, 500,000. So siwezi kuona ajabu kwa kusema kwamba dola 500, chini ya dola 500 kwamba huwezi kumpata mtoto mwanamke. Ni sawa. Na kwanza upande wangu mimi naona kama ni ndogo.
Na twende kumalizia malizia sasa, tuhusiane na habari ya hapa kwenu Baltimore, Maryland.
Ndio. Ndio.
Ugumu wa chakula unakuwepo au unakuwa wa mazoea ya, ina maana ni kama vile vyakula vimeshaingia kwenye system tayari,
Sijalielewa swali lako vizuri kwamba ugumu wa chakula, kwamba kile tunachokila au upatikanaji.
kile ambacho tunachotumia. Maana kuna wamoja na kama vinakuwa vigumu, wengine wanaona wanachapa wanaenda nacho hivyo hivyo.
Ya, ni kweli chakula cha huku kiko tofauti, na mara nyingi sana vyakula vya huku vinakuwa vina mafuta mengi, na hicho chakula kiukweli kinakuwa kinatupa shida sana, hasa hasa sisi wanaume kinakuwa kinatupa shida sana. So inachukua muda kukizoea, lakini unajua unapokaa sehemu ni lazima utazoea na kuendana na mazingira yaliyopo pale.
Basi tuna jumuiya ya Wakongomani walioko nchini Marekani, na twende upande wa vijana. Unawasomaje vijana?
Ningependa kusema kuhusu vijana. Vijana tunatakiwa tuangalie namna gani tujue kwanza kwamba huku sio kwetu, sisi ni wageni. So ijapokuwa tunapata uraia, tunapata vitambulisho vyote, tuna haki ya kuishi kama wenye nchi yao, hatubuguziwi na mtu, hatunyanyasiwi na mtu, tuko vizuri. Lakini tujue tu kwamba huku sio kwetu. One day mambo yanaweza yakabadilika. So inatakiwa tunakuwa tunaishi kwa malengo na tunaishi kwa kuweza kuangalia kesho kuko nini.
Ni ipi faida ya kuwa nchini Marekani na ni ipi hasara ya kuwa nchini Marekani?
Mimi naweza nikasema kwa hasara, hapana. Kwa upande wangu mimi sijaona hasara ya kuwa Marekani. Mimi naona kwamba ni faida. Ni faida kwa sababu unapokuwa nchini Marekani uko huru kufanya kile unachojisikia.
Uko huru kufanya kile unachojisikia na uko huru kufanya kazi yoyote ile unayojisikia. Ulazimishi kwamba bwana wewe unatakiwa ufanye kazi hii, usipofanya kazi hii huli, usipofanya kazi hii yani ulazimishi na mtu yeyote. So na kwamba ni nchi huru. So ningependa kusema kwamba tufocus sana kwenye kazi vijana, tufocus kwenye kazi, tufanye kazi kwa malengo. Na nigusie kitu kingine ambacho kinatufanya tunazidi kupoteza maisha, kinatufanya tunazidi kushindwa kufanya mambo ya maana. Maji, pombe, tunakunywa sana pombe. Vijana wenzangu, tunakunywa sana pombe. So hatukatai kunywa, tunakunywa. Mimi mwenyewe nakunywa, sikatai, lakini tupunguze, tukunywe kwa malengo. Kazi, tufanye kazi, tufanye kazi. Unapofanya kazi hapa inakusaidia hata kule ulikotoka, kule ulikotoka wanakutegemea wewe. Unaona, kwa sababu kesho kesho kuta mambo yanaweza kubadilika, unarudi kwenu, unafikaje sasa kule na hujafanya kitu chochote, hakuna mambo yote uliyoyafanya huko. So vijana tuweze kuangalia hilo kwa jicho la tatu, tufanye kazi, tupunguze mambo ya kulewalewa hovyo na tuache zile tabia kwamba nimekunywa pombe, nimejiona kwamba hapa nimelewa, lakini unakuta naendesha gari, ninakwenda kule hajali, nakufa. Shida nini? Pombe. Polisi anakusimamisha, akikushika vile umekunywa pombe, DUI, unapewa kizuizi, huwezi kuendesha gari miaka 2, huwezi kuendesha gari mwaka, na driver license wanachukua wanaweka mfukoni. Utaishije? Na una familia, unaanza kukua, fulani uko wapi? Njoo nisaidie kunipeleka sokoni nikaemee. Hayo sio maisha. Tubadilike ndugu zangu, tubadilike, tubadilike, tubadilike.
Asante, ulikuwa na BIENVE TV, na mwishoni mwishoni tu unaweza ukawaambia nini watazamaji kuhusiana na channel ya BIENVE TV ambayo inapatikana online? Ukiandika tu BIENVE TV ipo popote pale nchi yako unaweza ukaiona.
BIENVE TV, niweze kutoa shukrani zangu za dhati na niweze kuwaambia watazamaji wetu kwamba BIENVE TV inapatikana kwenye platform zote: YouTube BIENVE TV, Instagram BIENVE TV, Facebook BIENVE TV, Twitter BIENVE TV. So nendeni YouTube, subscribe, like, comment, share ili tuweze, unajua kusapotiana sio tu kwamba mimi nitoe hela kwamba nimpe BIENVE TV hapa. Hapana, kusapotiana ndo kama hivi. Mnapoenda kule muna share, muna comment, muna subscribe, muna view. So kile kitakachopatikana kinamsaidia. Asante.
Asante, ulikuwa na BIENVE TV kutoka hapa nchini Marekani katika jimbo hili la Maryland hapa Baltimore, na tumekuwa na mkubwa ambaye ni Bella. Asante sana, usikose kuwa karibu na channel ipendayo ya BIENVE TV kutokea hapa hapa nchini Marekani. Lakini kuanzia tariki 15 mwezi huu wa 11 kule katika Afrika Mashariki nchini Tanzania, kituo kingine kinakuwa online pamoja na BIENVE TV. Asante.